Naam, asante sana na karibu tena ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Story imekuwa ni ndefu, imekuwa ni ndefu ya hii mchana na imeleta pia hisia tofauti sana ujio wa waziri wa mambo ya nje ya Rwanda Bwana Olivier Nduhungirehe, kama Ndahigurihe, jina lake ni jina ambalo lina ukakazi sana, lakini nilisoma, ila haya majina yao mpaka mtu yasome vizuri ndo unalelewa. Haya, tupite hivyo, tuseme tu bwana Olivier. Kitendo cha Olivier, waziri wa mambo ya nje ya Rwanda, kuweza kuja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kupewa heshima ambazo alizipewa ni kitu ambacho kinawaweka wabunge nafasi ambayo hawaridhiki. Wabunge hawaridhiki. Kwa nini bwana waziri wa mambo ya nje ya Rwanda Olivier afike Goma, kisha gavana wa kijeshi wa Goma ambaye ni kamanda wa majeshi majeshi wote wa mkoani hapo, yeye ndo aongoze kwenye kumpatia heshima za hali ya juu kama hizo alizozipewa bwana Olivier, ni kitu ambacho kinakasirisha. Bwana Vital Kamerhe akiwa anaongea na wabunge ameonyesha kutokuridhika kwao na kitendo ambacho kimefanyika. Kwa nini apewe heshima zote kama hizo, eh? Na of course ni jambo la kushangaza sana, ni jambo la kusikitisha. Tunajiuliza kwamba nchi wakati mwingine inakuwaga inaongozwa na watu wa aina gani, lakini majibu tunayajua sisi wenyewe. Unaona? Kwa hiyo Vital Kamerhe ameweza kumwambia Madame la Premier Ministre ambaye ni Judith Suminwa Tuluka na kuweza kuonyesha kwamba wabunge hawakuridhika na kitendo cha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na zaidi sana ile serikali ya mkoa inayoongozwa na Peter Cirimwami, gavana wa kijeshi, kwamba hawakuridhika na ile heshima yote ambayo waliweza kupatia waziri wa mambo ya nje ya Rwanda, na akagusia kwamba ni kitu ambacho hata Rwanda wenyewe hawakifanyagi. Ushaelewa? Rwanda hawafanyagi haya mambo yote ambayo wao wanakuja kuyafanyia, na tena unaangalia ni nani ambaye amekuja, ni mgeni wa aina gani ambaye amekuja kukutembelea mpaka umpe heshima kama hizo. Kuna mtu unaweza kumpa heshima kulingana na heshima ambayo yeye pia anakupa, lakini mtu ambaye hakupi heshima, mtu ambaye haonyeshi kwamba anaweza akafanya jambo lolote lile kwa ajili yako, kisha wewe huyo mtu akija kwako unampa heshima kama hiyo, hiyo ni njia moja ya kujizalilisha na ni njia pia ya kuizalilisha nchi na ni kitu ambacho hakifai kabisa. Kwa hiyo kwa wakati mwingine vitu kama hivyo vikitokea itakuwa sio jambo nzuri, na wanaiomba serikali isirudie tena kufanya vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. Hao ni wabunge na wabunge wote wanaonekana kumuunga mkono bwana Vital Kamerhe na kuridhika kabisa na kile ambacho Kamerhe anakizungumza kwa sababu ni kwa faida pana ya wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini bwana Olivier alikuja kufanya nini? Alikuja kwenye mazungumzo, njia ya mazungumzo ambayo iko inafanyika kule Luanda nchini Angola, kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa ndani ya jiji la Goma ambako kumeweza kutengenezwa kile kitu kitakachoweza kuwaunganisha kwa ajili ya kumaliza yale matatizo ambayo yako yanaendelea. Shida iko wapi? Shida ni kwamba Rwanda inaitaka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kuwanyang'anya silaha waasi wa FDLR, na hivyo hivyo Kongo nayo kwa upande wake pia inasema kwamba haina ushirikiano wowote ule na waasi wa FDLR, na Kongo badala yake inaishutumu Rwanda kwa kuwaunga na kuwahami waasi wa M23. Mchezo unarudi tena vile vile kwa Rwanda, na yenyewe pia inakataa kwamba haiungi mkono waasi wa M23 na wala haina mahusiano yoyote na waasi wa M23. Inazidi kupanda juu zaidi. Kongo inaongeza kusema kwamba Rwanda ina wanajeshi wake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini Rwanda pia inakataa kwamba haina wanajeshi wake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unakuwa ni kama mchezo wa paka na panya hivi.
Wakati Umoja wa Mataifa uliweza kutoa taarifa sio mara moja sio mara mbili ya uwepo wa wanajeshi zaidi ya 4,000 wa Rwanda wanaopatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hata pia Ufaransa iliwahi kusema hivyo, kuna wanajeshi wa Rwanda ambao wako nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kuitaka Rwanda iweze kuondoa wanajeshi wake moja kwa moja, na pia kumtaka Paul Kagame aweze kusitisha mahusiano yake na waasi wa M23. Lakini yote hayo Rwanda bado inazidi kukataa na kusema haina mahusiano yoyote na waasi wa M23 na wala haina majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa kama mbwai iwe mbwai tu, wabunge wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekasirishwa na kitendo cha heshima alichozipewa waziri wa mambo ya nje ya Rwanda. Yote hiyo ikiwa ni katika ule mlolongo wa kusema kama mtu akuheshimu, kwa nini wewe ujisumbue kumheshimu? Asiye kuheshimu basi haina haja pia na wewe kuweza kumheshimu. Na katika mazingira mengine wabunge 500 wote ambao ni wabunge wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wabunge zaidi ya 300 wameweza kabisa kuungana na Bwana Vital Kamerhe. Kwa maana hiyo inakuja kusomekana kwamba bunge nzima ndiyo limeridhika na kitendo hicho. Kwa wakati mwingine Kamerhe hataki tena kusikia ama kuona kitendo kama hicho kinajirudia. Na kwa nini tu waende wafanyie mkutano kama huo Goma, wakati Kongo ina maeneo mengi ambako wangekwenda kufanyia, na hivyo kuweza kujaribu kuwaonyesha sehemu mbalimbali ambazo wangeweza kwenda kufanyia mkutano huo na sio ndani ya jiji la Goma ambalo ni jiji lenye kuonewa wivu na nchi ya Rwanda na muda wote, na ndio target kubwa ya Paul Kagame. Sasa sehemu ziko nyingi ambako wangekwenda kufanyia mkutano wao na sio lazima tu ndani ya jiji la Goma. Ndio mazingira ambayo yako nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na bunge la taifa limeanza kuangalia kwa jicho la kipekee sana. Masuala ya Rwanda na Kongo yanakuanga yako na ukubwa wake, na hivyo inaweza kapelekea mkanganyiko. Kwa sababu gani? Utafahamu tu kwamba Vital Kamerhe aliwahi pia kuwa spika wa bunge hili hili katika utawala wa Joseph Kabila baada tu ya Joseph kuchaguliwa kuwa rais mwaka 2006, na baadaye spika wa bunge akawa Bwana Vital Kamerhe. Na nini kilichomfanya yeye kuweza kuachia ngazi ni baada ya kutokuelewana kwake yeye na rais bwana Joseph Kabila. Na ukiangalia Vital Kamerhe alikuwa ni mtu wa karibu sana na Joseph Kabila katika kampeni zake zote, yeye ndiye alikuwa msemaji mkubwa na yeye ndiye aliyempigania kwa kiwango kikubwa, kama alivyofanya tena kwa wakati kwa uchaguzi huu mbele ya Felix. Vital amekuwa yeye yuko karibu sana na Felix, amefanya mambo mengi na Felix. Kama Felix alifikia kukataa yale makubaliano ya 2008 waliyofanya Ulaya ya kuweza kuchagua mgombea mmoja ambaye ni Martin Fayulu, baadaye yeye wakaja kujitengua na kwenda Kenya na wakatengeneza kule CACH iliyowaunganisha UDPS na UNC, na hivyo kuja kurudi kupambana kwenye uchaguzi wao wenyewe. Ilikuwa ni wazo la Vital Kamerhe la kujiondoa kule na wao kuja kuanzisha platform yao, na mwisho siku wakaja wakachukua madaraka. Nataka kuongea nini? Nataka kuongea kwamba licha ya uwezo wa Vital Kamerhe, lakini mara nyingi anaangukiaga pabaya kwa kuja kutengana yeye na wale ambao ni mapartners wake. Kama ilifikia hatua ya yeye kuweza kutengana na Joseph Kabila ni kutokana na bunge liliilaumu serikali kwa nini linakubaliana kuwaingiza wanajeshi wa Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika zile operesheni za Amani Leo, Sokola ya kwanza, Sokola ya pili, za kuja kuwatafuta waasi wa FDLR bila kupitia bungeni, kitu ambacho rais wa kipindi hicho Joseph Kabila yeye alifanya ile mikataba na mawaziri wake bila kuliambia bunge. Sasa ikabidi bwana Vital Kamerhe aanze kutoa maneno ambayo hayakumridhisha Joseph Kabila na hivyo akalazimika kujiuzulu. Katika kujiuzulu kuna vitu viwili, kuna uambiwe kwamba hakikisha kwamba huu mwezi unaisha uwe umejiuzulu, ama tunakupa wiki moja tu uweze kuachia ngazi. Kutokana na pressure ambayo utakuwa umewekewa, Ile itakufanya uweze kuachiwa ngazi, ama we mwenyewe baada ya kuona kwamba unabanwa na kuona kwamba hapa nikiendelea hivi kitakachokuja kitakuwa ni kibaya zaidi, kwa hiyo ili kuweza kupisha upepo ni lazima nijiuzulu. Kwa hiyo Vital Kamerhe akatokea akajiuzulu na nchi ikaendelea hivyo, wengine wakaja wakachukua nafasi yake. Sasa ndo hiki hapa ambacho pia kinaweza kuendelea endapo tu Vital Kamerhe atashindwa kufuata kile ambacho Bwana Felix Tshisekedi anataka, kwa sababu ujio wa waziri wa mambo ya nje ya Rwanda sio kwamba Felix akijui, Felix anakijua, na ile mipangilio yote ya gisa atakavyopokelewa sio kwamba hajui, anajua kwamba kutakuja wageni, na hakuja peke yake tu, alikuja pia na waziri wa mambo ya nje ya Angola na watu wengine wa Union Africaine pia na Union Européenne pia na watu wengine wa Nations Unies, wa Umoja wa Mataifa pia walikuja, Umoja wa Afrika, Umoja wa Ulaya na wawakilishi pia wa Amerika, wote walikuja, na zile heshima zilikwenda kwa wote, lakini heshima zikaonekana tu kwamba zimekwenda sana kwa waziri wa mambo ya nje ya Rwanda, na katika ile hali ya kuchukulia kwamba Rwanda ni maadui wanatuletea vurugu, kwa hiyo hatuwezi kuwapa heshima kama ile, na ndio hii ambacho imekuja kutokea sasa. Endapo utaingia mkanganyiko kati ya Vital Kamerhe na bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, tayari kutakuwa ni kutengeneza uhasama ambao utamlazimika tena kuja kujiuzulu, kwa sababu kujiuzulu kwake sio lazima yeye, anaweza tu akawekewa pressure ambayo unapewa wiki moja ujiuzulu na akajiuzulu, endapo atashindwa kuwa kumsikiliza Rais Felix ambaye ndiye anajua kwa nini waziri wa mambo ya nje ya Rwanda aingie, kwa sababu ingelikuwa kwamba hawataki yeye kuingia asingeingia, na endapo wangesema kwamba hatutaki Wanyarwanda waingie kwetu, basi wasingeingia, na endapo wangesema kwamba tusiwakaribishe kwa heshima kubwa, wangefanya hivyo hivyo. Lakini kwa nini walifanya? Walifanya kwa sababu ni mipango ya kiserikali na ni mipango ambayo yeye kama Vital Kamerhe hawezi kuizungumzia kwa hali ambayo iko kinyume, kwa sababu wabunge na serikali ni vitu viwili tofauti. Unaona? Na ule mpango ulifanyika chini ya majukumu ya kiserikali, haiko chini ya majukumu ya wabunge. Kwa hiyo serikali iko na namna yake ya kuweza kufanya mambo yake bila hata kuiambia bunge, na kuna namna ambayo bunge inaweza ikahitaji kupata maelezo kutoka kwa serikali. Kama wangelikuwa wana shida ya kujua nini ambacho kinaendelea, ingebidi wao ndio waite waziri wa mambo ya nje, kwa sababu naye pia alikuwepo pale, ndiye aliyempokea, na pia waziri mkuu naye pia anajua huu mpango wote. Wale ndio wangekuja bungeni sasa waweze kutoa maelezo kwa nini wametoa heshima kama zile mbele ya waziri wa mambo ya nje ya Rwanda. Kwa hiyo sio haja kwa watu kulaumu sana kama jinsi anavyolaumu bwana Vital Kamerhe, na sio lazima alizungumzie hivi jinsi amekwenda kulizungumzia, licha kwamba kila mtu ana namna yake ya kuona vitu na kuzungumzia vitu. Anayo haki akiwa kama spika, ana haki ya kuhoji, ana haki ya kujua, ya kutamani kujua, lakini sio lazima vingefanyika vile ambavyo yeye mwenyewe anataka vifanyike. So mazingira kama haya yanaweza yakaleta sura tofauti, sura ambayo itakuwa na uhasama ndani yake. Ya tu tunaambiana ukweli, maana endapo alichokizungumza kitatafsiriwa tofauti, maana swala unapokuwa unalizungumza linakuwaga na namna mbili. Kuna mtu ambaye anaweza akalisikia na akalitafsiri tofauti, na kuna mtu mwingine ambaye atalisikia atalitafsiri jinsi ulikuwa unafikiria yeye kulitafsiri. Sasa inatokana na IQ ya mtu, inatokana na akili ya kufikiria na akili ya kuzaliwa ya mtu. Kauli kama hizi ambazo Vital Kamerhe amezitoa kidiplomasia kabisa, tayari inaonekana kwamba Kongo haiko tayari kutafuta suluhisho na Rwanda, wakati Rais Felix yeye ana jinsi anavyosema anapambana chini juu ili kuweza kuhakikisha kwamba amani inarejea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa kama unataka kutengeneza amani na mwenzako kisha unaanza kumwekea mipaka kama hivi, usimpe hiki, usimfanyie hiki, ina maana ile ule utayari wa ndani kabisa unakuwa haupo.
Unaona? Na hii swala inaweza ikavuruga diplomasia ya Kongo na Rwanda pia hata na Angola ambaye iko inapatanisha, inaweza ikajikuta kwamba na yenyewe pia inaingizwa katika huu mpango. Kwa nini sisi ndio tumeenda na waziri wa mambo ya nje ya Rwanda? Sio kwamba Rwanda ndiyo ilitaka ingie, hapana. Haiko Rwanda. Rwanda haikutaka ingie, ila kama Wanyarwanda waliingia Kongo ni kwa sababu ya ule mpango wa kutafuta amani chini ya upatanisho wa Angola. Na Wanyarwanda pia walikuja kwenye delegation ya pamoja na waziri wa mambo ya nje ya Angola, na akapokelewa pale na waziri wa mambo ya nje wa Kongo na gavana wa kijeshi wa Goma na Inspector General wa jeshi la polisi Goma. Hao ndio waliowapokea wote, lakini haiko kwamba ni Rwanda hiyo peke ndio ilikuja. Unaona? Hapo ndo watu sasa pia na Vital angefikiria. Unaona? Hii heshima haiko kwa ajili ya Bwana Olivier. Hapana. Ni heshima kwa ajili ya Umoja wa Afrika ambao ulichagua Angola iweze kuwa mpatanishi kati ya Kongo na Rwanda. Unaona? Sasa mzigo ukiangukia Rwanda tu kwamba heshima kama hizo wanazipewa Rwanda, kwa nini Rwanda ndio wapewe heshima kama hizi? Waziri wa Rwanda anaingia anapewa heshima kama hizi, ni kutuzalilisha sisi Wakongomani, ni kutuonesha kwamba sisi hatufai, kwamba hapana. Hayo ni mawazo ya Vital Kamerhe, lakini pia mawazo yake yanaweza yakasomekana vibaya na yakavuruga diplomasia kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda, na ule mlolongo wote ambao uko unafanyika, ile kazi yote ikaonekana kwamba ni kazi bure, na hivyo watu wakaanza tena sifuri. Na tusisahau kwamba sasa hivi mapigano yako yanazidi kuendelea kati ya waasi wa M23 dhidi ya wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, huku RDF na wao pia wakiwa nyuma ya M23. Sasa kama tutakuwa tunashindwa kutafuta amani kwa kutumia mbinu hizi ambazo tumezichagua, kisha ndani yetu pia tunaweka ubinafsi, ina maana tutashindwa kujua tuko tunafanya nini. Unaona? Serikali iliamua kwamba itatembea kwa njia ya kidiplomasia, na kama unataka diplomasia basi kubali kufatana na kufata mambo ya kidiplomasia. Unaona? Mimi siku zote swala la kidiplomasia nilikuwa option hii waga sikubali. Option yangu mimi ni kumpiga adui, jinsi adui yuko pale ni kumpiga, ni kutafuta nguvu kokote ambako nguvu ziko ili tuweze kumpiga adui. Kama ni kujiunga na Warusi, kama ni kujiunga na Wamarekani, kama ni kujiunga na Wachina, kama na wanani, tunaomba msaada kutoka kwao wa vifaa, mafunzo ya kijeshi ili tuweze kulinda nchi yetu kama jinsi walivyofanya Burkina Faso. Leo hii Burkina Faso, Mali, wapi kote kule wanajilinda wenyewe na wameamua kwenda katika mrengo fulani ambao wanaona kwamba mlengo huu utatusaidia. Na leo hii wako wanapambana na magaidi, wako wanapambana na maadui na nchi zao zinaonyesha kusonga mbele, tofauti na DRC jinsi iko, kwa sababu ya kukosa mwelekeo. Twende kushoto ama twende kulia, twende mbele ama twende nyuma. Unaona? Sasa vitu kama hivi vinakuwa vinaweza kuvuruga. Kwa hiyo kama tumeamua diplomasia, hii ndio diplomasia sasa. Yeye Vital Kamerhe asinungunike na asitake kutafsiri vitu vibaya. Kama ni diplomasia, ndio hii diplomasia. Huyu anakuja kwa huyu, huyu anakuja kwa huyu, wanazungumza, mkuelewana, mnarudi tena tena, mnarudi mnazungumza, mwisho siku mtapata kile ambacho mlikuwa mnakitaka. Sasa tofauti na hivyo itakuwa ni kazi bure. Tofauti na hivyo itakuwa ni kazi bure, kazi bure kabisa, na kitu ambacho Felix pia hakitaki. Unaona? Endapo Kamerhe ataendelea hivi atamkwaza Felix, na huko mbele kabisa mambo yatakuja kubadilika kati ya Felix na bwana Vital Kamerhe. Maana ndio gisi wanaanzaganzaga hivi. Mwenzake yuko katika prosesisi fulani ya kujaribu kuweka mambo yakae vile ambavyo yeye anaona itakuwa sawa. Kisha mwingine naye huku anaanza kuyazungumzia yale mambo, kuyaonesha kwamba walichokifanya sio kizuri, ni kibaya, ni uzalilishaji, ni uzembe, ni upotofu. Sasa wakati mwenzake atakuja kukielewa vile, atapita anachukua picha nyingine kwamba mbona huyu jamaa kama anaanza kuniblock hivi. Sisi tunatafuta hivi, wao wanazungumza hivi. Kwa hiyo utasikia kesho yake bunge na serikali wanaanza kulumbana.
Unaona, na bunge na serikali wakianza kulumbana, jua hapo tayari moto unachacha. Ina maana mahusiano ambayo yalikuwa yapo kati ya Kamerhe na Felix yanakwenda kumalizika. So hilo ndo ambalo nilitaka niweze kulichambua mchana huu wa leo, na najua kwamba watu wa Baraka1 TV tuko wengi, na jinsi tuko wengi tunazidi kuwa na supportiana kwa njia moja ama nyingine. Make sure tu kwamba una subscribe Baraka1 TV, una like pia na unakuwa una comment B1. Hii ni jambo moja la kipekee na litafanya upate habari zote za moto kutoka kwetu. Utapata habari za moto kila siku, kila dakika, kila saa endapo tu unakubali kushare na kusubscribe Baraka1 TV. Na pia tuko Facebook pamoja na TikTok, na huko kote unaweza ukaenda ukalike na kufollow page zetu, na hivyo hautakuwa unapitwa na kitu. Tutakwenda kusikiliza kile ambacho Vital Kamerhe alikuwa yuko nakizungumza. Tutakitafsiri kidogo ili kwa wale ambao hawawezi kusikia waweze kusikia na waelewe ni kitu gani ambacho Kamerhe yeye anakizungumza. So tukutane pia kwa wakati mwingine kwa habari zingine za moto, lakini kuna jambo moja ambalo nilikuwa niko nalisahau ni kwamba lile group letu la Baraka One liko tayari, liko tayari. Kwa hiyo ukitaka kuwa unapata hizi habari kupitia links zetu, unaweza tu ukaingia kwenye description hapo na una click moja kwa moja itakupeleka kuweza kujiunga na group la Baraka1 TV, na pale ukishajiunga tu utakuwa napata hizo habari zote katika group letu, na pia unaweza kuwa una share vya kushare, itakuwa ni kwa jambo la maana sana. Usikose kufanya hivyo ya, na wakati unaingia kwenye hilo group pia na ukienda kwenye zile links zetu za video, make sure pia una subscribe ili unapata habari zaidi.
Uende umwambie waziri mkuu kutokuridhika kwetu kuona kwamba waziri wa mambo ya nje wa Rwanda anaingia nchini kwetu, kitu ambacho sio kibaya kwa sababu tupo katika hali ya kutafuta amani, lakini sio kwa kumpa heshima kama hizo ambazo mmempa na gavana wa kijeshi pia na Inspector General wa jeshi la polisi. Ni jambo hatari sana. Hii ina maana kwamba ni kama hatujui nini ambacho tuko tunafanya.
Kwa wakati mwingine kama waziri huyo tena atakuja nchini kwetu, na kama na sisi pia unaweza kutufanyia hivyo tukienda Rwanda, lakini siwazii kama wao wanaweza kufanya hivyo, kwa sababu pia hatuna haja ya wao kufanya hivyo.
Ndani ya mji wenye mauaji yaliyofanyika kama ya Goma, kisha waziri wa mambo ya nje ya Rwanda anakuja nchini kwetu, kisha gavana wa kijeshi ndiye anayeongoza gwaride la heshima dhidi yake. Hapana, hiyo tunasema hapana, haiwezekani. Pelekeni ujumbe huo kwa bibie waziri mkuu, mwambieni kwamba wabunge sisi hatukuridhika na kitendo kilichofanyika. Tunaunga mkono shughuli zinazoendelea Rwanda za kutafuta amani na tunaunga mkono serikali yetu kuweza kupata amani, lakini sio kwa hali kama hiyo iliyofanyika huko Goma kwa kuweza kumpa heshima kubwa kama hizo waziri wa mambo ya nje ya Rwanda. Hayo ni maneno ya Vital Kamerhe wakati akiwa yuko nazungumza ndani ya bunge la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akijaribu kuwaonyesha wabunge pamoja na kuionya serikali kwa kitendo ambacho wamekifanya, kitu ambacho kinakuwa hakina mantiki yoyote na hakileti picha nzuri kwa Wakongomani. Hii ni B1 TV.